Asante ndugu Odemba. Mimi kitu cha kwanza ninachojaribu kukiona na kuzungumza ni kwamba nimewasikia wanasema tunarudi nyuma. Ukweli hii gari haijawahi kuwaka. Iko juu ya mawe toka siku ya kwanza. Kwa sababu hata tungemleta mzee Mrema marehemu, Mungu amrehemu, ana kilio hiki tunacholia sasa. Hatujawahi kutoka. Tatizo kubwa linaloathiri siasa zetu ni kwamba tumeingia kwenye siasa za vyama vingi tukibaki na mfumo wa siasa wa chama kimoja. Hivyo vitu haviwezi kwenda pamoja. Ukitizama majeshi yetu kwa kauli za viongozi wake na matendo yao, vinaamini kwamba chama kinachostahili ni Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vingine ni wakorofi tu, ni watoto wa tukutu. Huu ni mfumo. Kwa hiyo tatizo kubwa linaloviathiri vyama vya kisiasa ni tatizo la kimfumo ambalo linachangiwa na katiba yetu. Hiyo ndio kansa ilipoanzia. Na bila kutibu hiyo kansa hatutapata suluhisho. Hilo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni mfumo wa militarization of democratic processes. Yani ule mfumo wa kuendesha demokrasia zetu kivita. Na hili mimi naliona sana kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaingilia sana shughuli za kisiasa, mikutano ya kisiasa, harakati za kisiasa. Na hili ndio linaloongeza vilio, kwa sababu katika mfumo wa siasa za vyama vingi una tabia hii. Chama kilichoshinda kwanza kina haki na uhuru na utashi wa kufanya na kutekeleza sera na mipango yake bila kubugudhiwa ili kuwahudumia wananchi. Na vile vyama vilivyoshindwa vina haki ya kujipanga, kujiandaa, kujiendeleza ili viweze kushiriki na ikiwezekana kushinda uchaguzi unaofuata. Sasa hapa kwetu, kulingana na kubaki na mfumo huu wa chama kimoja, kuna vyama hivi ambavyo vinaposhindwa haviwezi kurudi kurejuvenate, yani kujikusanya, kuanza kujipanga, viweze kushiriki uchaguzi, vikienda huku rungu, vikienda huku kesi, vikienda huku kukamatwa. Lakini hizi harakati sasa, movements, zinakosesha nchi stability. Na tunapokosa stability, maana yake hata chama kilichoshinda hakiwezi kuwahudumia wananchi. Lakini jambo lingine kubwa ambalo wote tulione ni kukosekana kwa maadili ya kitaifa. Haya maadili unaweza ukayaona kwenye hii ibara ya 9 ya katiba yetu. Inawezekana mtu usiyaone kwa ujumla wake, lakini ukiyasoma utaona inatuongoza. Kwa hiyo tumekosa maadili kiasi cha kwamba kwa sasa hata vitendo vibovu, viovu hatuvikemei kwa lugha zinazostahiki. Watu wanapotea, wanatekwa, hatukemei. Watu wanakiuka sheria, hatuchukui wala hatuwasilishi ujumbe kwa lugha zinazostahiki. Maeneo yote haya ukiyatizama kwa ujumla wake unaona changamoto yake ni ya kimfumo. Na siku zote nimesema kichwa kikiharibika, hata uwe na misuli mikubwa kiasi gani, haina faida. Kichwa cha nchi ni katiba.
Wamoja katika kutekeleza pengine majukumu yao ama katika azima moja kama vyama vya upinzani. Unahisi ya kwamba kwa namna moja ama nyingine huenda inaweza ikaendelea kudidimiza nguvu ya upinzani?
Kwanza kitu cha msingi ambacho wote tukubali kwamba tusiviunganishe hivi vyama, kwa sababu unapoviunganisha unaua ile dhana ya vyama vingi tena. Tunachotaka, tunazungumzia ushirikiano katika kusukuma, kwa sababu tukisema tuunganishe vyama, kwa nini tuwe na vyama vingi?
Basi wote twende hata hicho hicho ambacho kipo kinalalamikiwa, tukajae huko ndani. Mimi nachofikiri ni kwamba hatuwezi kuviunganisha hivi vyama, tutakuwa tunawakosea Watanzania. Kinachohitajika ni ushirikiano, coalition wa kiajenda. Lakini vile vile lazima sasa tubadili hii michakato, isiwe michakato ya kisiasa, iwe michakato ya umma, iwe mass movements, iwe ni michakato na iumbwe katika msingi wa kimijadala na ili kujenga uelewa wa pamoja. Kwa sababu mimi kitu kimoja ninachojaribu kushawishi vyama hivi vione umuhimu wa kukaa na wadau wengine wote, tuainishe ajenda na tusiogope kuanza kureengage. Tusiseme sisi tulishawahi kuzungumza ikafanyika hivi. We must start somewhere. Lazima tuanze mahali namna ya kuzungumza. Tunaainisha wawepo viongozi wa dini, wawepo, ukiondoa watu wakorofi. Unajua kuna vyama vinaitwa 14. Mimi sipendagi kuzunguka sana. Hivi vyama 14 binafsi ninafikiria kutaka kufungua kesi vifutwe, kwa sababu nataka kuomba, nadhani mpaka wiki ijayo nitakuwa nimekamilisha. Nataka kuomba nione ripoti zake za performance ya vyama hivi kama kweli vinahitajika kuwepo, kwa sababu vyama hivi vinaleta vurugu katika nchi, havishiriki kwenye chaguzi, havishiriki kwenye michakato ya kidemokrasia, lakini kila siku vinaibuka kupongeza au kukemea wenzao wanao exercise haki zao. Kwa hiyo nadhani mpaka baada ya wiki mbili watakuwa wameshapata.
Lakini kama wameona kitu ambacho wanahisi labda kimeenda vizuri, kuna ubaya wao kupongeza,
Nataka mimi nakataa vurugu. Ndio maana kuna vitu naviomba tutavikamilisha na nitaviweka wazi wa Tanzania wajue, kwa sababu sisi tunachotaka, mimi ni responsible citizen, nchi ni yetu.
ukawafungulia kesi.
Hivi vyama vya siasa sio vya kina Kigaila, vya kina Ado, vinaendeshwa kwa kodi yetu. Those are public institution. Kwa hiyo tusiruhusu michezo kwenye michakato ya kisiasa. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba lazima tuwajibishe, tuhakikishe vyama ambavyo sio serious viondoke. Alafu swala la pili tujiulize, kwa nini hatuna vyama vipya vinavyoendelea kuandikishwa? Hilo ni jambo la kujiuliza. Vingapi vimesajiliwa toka mwaka 2016 au 15? Kama havipo, tufunge ofisi ya msajili. Kutakapokuwa na uhitaji ndipo tuiuisha. Huwezi kuwa na ofisi ambayo haifanyi kazi yake. Kwa hiyo jambo lingine linalohitajika la muhimu ni hii forum ya pamoja, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, taasisi za kitaaluma, vyama vya siasa. Hili ni eneo lao, wao ndio akina mama wako jikoni. Sisi tutasaidiana wa kubeba kuni, wa kuleta mahindi, wa kujenga kihenge cha kuhifadhia, ili mwisho wa siku tutengeneze common understanding. Common understanding hii ndio tuseme sasa tunakubaliana msingi huu kufanya. Mimi mtu angeniuliza ningemwambia hatuna haja hata ya kukimbilia kwenye chaguzi. Hata 2025 mwache CCM aendelee kuongoza, tumsogezee hata miaka miwili mitatu mbele, tukamilishe michakato, kwa sababu hatuna haja ya kwenda kuuana kwa sababu ya kumchagua Odemba. Kwani tupigane marungu? Mimi nilitarajia uchaguzi ukifika, ofisi ambayo tunatakiwa tuipe vifaa ni ofisi ya Mtungi na NEC, ndio wataalamu wa siasa. Lakini unawapa polisi, unaona polisi wanakwenda huko wanasababisha vurugu. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze msimamo mzuri wa kitaifa ambao kwanza tukae mezani, lazima tukae na tuitane kwa lazima. Yani wewe usipokuja mezani kukaa na sisi wenzako tukubaliane, tutakuuliza una taifa lako lipi unalolitaka, kwa sababu ili taifa sisi kuwepo sio la kwako wewe Odemba, wewe ni balozi kwa mwingine anayekuja miaka 200, miaka 50, miaka 100 ijayo. Kwa hiyo tunaposema hili jambo ni serious, kwa sababu ndiko watu wanapokwenda ku exercise right yao ya kuamua nani awaamulie. Kwa hiyo lazima tukae kama taifa, tuanzie sehemu pale tunapoanza ule mchakato. Sasa anapotokeza mtu anapokuwa tofauti, basi wananchi wote tutasema kumbe wewe mwenzetu ndio unaeleta vurugu, na tutamkataa kwa kauli moja. Lakini lazima tuanze, na tuanze wote kwa hapa moja, tukiziweka ajenda mezani, na hakika we can do something. Tusikimbie kwenye chaguzi hizi. Chaguzi zetu sidhani kama ni afya ya kuchagua tu, kuchaguana na kuchaguana, wakati kila siku tunatoka watu wanalia.
Tunatoka watu wanapotea, wengine wanafariki. Kwa hiyo hali kama hii sio afya kwa taifa.
Changamoto kubwa ambayo vyama vya upinzani wanajaribu kueleza ya kwamba hata mkwamo huu ama mkwaruzo huu ni kutokana vile vile na kukwama kwa maridhiano ambayo huenda vyama vya upinzani walikuwa wanafanya na watawala ili kuweka harufu nzuri ya kisiasa hapa nchini. Wewe ukitazama vile vile uliweza kushuhudia maridhiano yaliyokuwa yakiendelea baina ya Chadema na CCM, lakini vile vile hata ACT kama ambavyo Hado naye ameeleza. Unahisi ni nini hasa ambacho huenda kimekwamisha maridhiano baina ya chama tawala na vyama hivi vya upinzani? Ni je, hawakutumia misingi ya kisheria wakati wa mazungumzo, ama shida unahisi imetokea wapi, wakili?
Mi nadhani sio shida, hata hapo walipofika tayari ni somo, ni changamoto, ni somo hapo limefikiwa. Mi ninachokiona, tunachohitaji ni kuongeza wigo mpana wa wahusika. Wigo ulikuwa mwembamba mno na ulikuwa ni watu ambao tayari wana conflict, yani wana interest tofauti. Kwa hiyo lakini tungekuwa na wigo mpana zaidi, tungekuwa tunazungumza kama taifa. Lakini tunapotoka kwenye meza ya kitaifa kwenda kwenye hatua kama walizokuwa wakifika Chadema na CCM, zilitakiwa lazima ziwe zinatungiwa sheria au zinawekewa utaratibu maalum, ili sio kwamba zinakuwa katika hali ya discretion, yani uamuzi kwamba naweza nikafanya, naweza nisifanye. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kulikuwa na changamoto na mazingira maalum ambayo yaliwalazimisha ACT, Chadema na CCM wakutane kwa hali walizokutana nazo. Lakini mimi kikubwa ninachoshauri ni kwamba kwa sasa tunatakiwa tukutane kwa wigo mpana zaidi, tukiziweka ajenda wazi zaidi, na kila tunapokutana na kutoka tuone ni kwa namna gani tunaendelea, na kila Mtanzania awe na taarifa ya kile kinachotaka kufanyika. Mimi kikubwa ninachokiomba Odemba tukione katika yote tunayotaka kufanya, jambo ambalo ni falling back position, ni swala la katiba.
Nakushukuru sana. Ahadi ambazo ulisema ya kwamba utapambana kuhakikisha kwamba katiba mpya katika Tanzania linapatikana. Unahisi shida hasa ni nini kinachozuia kupatikana kwa katiba mpya?
Ya, shida kubwa inakwamisha kupatikana kwa katiba mpya ni kwa sababu mchakato wote kwanza ulihodhiwa na vyama vya siasa, na wengi wakawa wanauzungumza kwa namna kana kwamba mtu anataka katiba mpya ili wakashiriki uchaguzi. Wananchi wanataka katiba mpya ili washiriki kupanga na kusimamia mambo yao. Katiba yetu ya sasa haizungumzi chochote kuhusu ulinzi wa rasilimali pekulia zinazopatikana katika nchi yetu. Haya ndiyo mambo wananchi wanayataka. Katiba yetu haitamki bayana ulinzi wa kazi na fursa za huduma, yani mpangilio ule. Yani sisi unajua kuna kazi ambazo tunaita ni kazi za kihuduma kama walimu, mahakimu, askari na nani, yani hatuna waandishi wa habari, yani hatuna utaratibu maalum unaoweka bajeti ya hawa watu watalindwaje kibajeti.
Waandishi wa habari.
Tunamlindaje mwanamke katika kazi yake ya kuzaa na kuliendeleza taifa? Tunalindaje? Tunalindaje rasilimali zetu za nchi za asili kwa ajili ya kizazi kijacho? Katiba yetu inazungumzuje? Sisi baba wa taifa alisema ili mtu aendelee anahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Katiba haizungumzi chochote kuhusu ulinzi wa haki za raia wa kawaida katika ardhi yake. Kiasi saizi imefika watu wanapotosha, wanawaaminisha watu kwamba ardhi ni ya rais. Kwa hiyo rais akitaka na kuondoa tu hata kwenye ardhi yako, jambo ambalo si kweli. Si kweli, sheria haijasema hivyo. Kwa hiyo tunapojaribu kuzungumza ni kwamba lakini tunataka katiba itamke na kuweka ulinzi wa raia. Je, huku maeneo ya pembezoni siku hizi tunaona uwekezaji kwenye misitu, kwenye madini, kwenye mbuga za wanyama.
Tunaona, je, katiba inawalindaje watu? Haya ndio mambo wananchi wanatakiwa kuambiwa, kwa sababu huu mchakato wa katiba unakuwa mgumu, kwa sababu mwananchi ukimwambia katiba, nafikiri ni Kigaila anataka kagombee ubunge, hajui kwamba katiba ndio inayosema kwa nini tuwekeze vipaumbele vikubwa kwenye barabara. Mimi ningekuwa kiongozi, barabara ingekuwa labda ya 5 au kipaumbele cha 6, kwa sababu tumefika kwenye taifa ambalo katiba haielezi kinagaubaga namna ya kulinda uraia wa Mtanzania. Mtanzania akitoka hapa kwenda kutafuta maisha Denmark, Kigaila akabadili akachukua uraia wa Denmark kwa fursa za kiuchumi, unamwambia umepoteza uraia wako. Katiba ya namna gani hiyo? Uraia haupewi, uraia ni wa kwako na huwezi kuchukuliwa na mtu mwingine. Lazima katiba zilinde. Katiba hii ya kwetu inatoa madaraka kwa mtu mmoja. Kwa mfano, nafasi za kuteua. Kwa mfano nchi yetu hii, mimi nilimuuliza mtu, tuna haja gani ya wabunge 380? Mimi ukiniambia nchi wabunge wakizidi sana 120 au 130. Lakini una wakuu wa mikoa, una wakuu wa wilaya, una nani? Wastaafu, amestaafu huku analetwa huku, vijana wana graduate, hakuna anayeweka mpango. Katiba haitaski bunge kufanya kazi yake. Bunge linakuwa kama appendix ya serikali. Unajua kila binadamu ana appendix, lakini ikiharibika tunakata tunatoa. Kwa mfano kwa bunge la Tanzania, hata leo ukilifuta nchi itakwenda tu, kwa sababu bunge halifanyi kazi yoyote. Hamna kazi yoyote inafanya. Kwa hiyo kikubwa tu wananchi wakielewa kwamba katiba hii ni yao, katiba ndio mpango wao mzima, katiba ndio fursa yao, katiba ndio macho yao, katiba ndio kufuli la kulinda milango ya nchi, kulinda rasilimali za nchi, kulinda ardhi yao. Kila mwananchi atajua umuhimu wa katiba. Lakini wengi kuzungumza katiba nafikiri unataka urais, nataka ubunge, nataka udiwani. Katiba ndio maisha yetu kama Watanzania. Kila Mtanzania akijua. Saa hizi nikupe mfano, viongozi wa dini, nenda kwenye NGOs, zinatungiwa sheria, NGO unaambiwa kila baada ya miaka 10 ujisajili tena. Huo utaratibu gani? Kwa nini unataka kuweka hiyo check? Ina relevance gani kwa tija ya nchi? Unajiuliza. Tizama waandishi wa habari, vyombo vingi vya habari havifanyi kazi yake kwa sababu ya hofu. Katiba haitoi ulinzi, inaruhusu kutungwa kwa sheria ambazo zinakuwa kama mtego wa panya unaokamata kila anayeugusa. Kwa hiyo hakuna ile fairness. Hata wakoloni wakati wanaondoka hawakutuachia sheria mbaya namna hii. Zilikuwa ni sheria ambazo zinakubana, lakini zinatoa leeway ya kuona huyu ni whistleblower, huyu ni mtu ana nia njema, huyu ni mtu uko katika mazingira gani. Kwa hiyo wananchi waeleweshwe na watambue kwamba katiba ndiyo maisha yao.
Kuna swala ambalo watu siasa ambayo imekuwa ikienezwa kwamba Watanzania, wananchi wa Tanzania wanahitaji miundombinu, wanahitaji maji, wanahitaji huduma za kijamii na wala hawahitaji katiba mpya. Pengine ni uelewa wa hili jambo ndo bado haijawa sawa, ama ni propaganda ya kudidimiza hitaji la kupatikana kwa katiba mpya?
Sasa wewe muulize hayo maji anayapata kutoka wapi? Kwani kuna Mungu? Si kila mtu amepewa madaraka na umma. Kama unawajibika kwa umma, kwa nini uniambie kwamba unatakiwa uniletee? Unaniletea kutokea wapi? Hizo ndo kauli ambazo lazima watu waambiwe. Ndio maana hata maendeleo ya nchini ya upendeleo. Dar es Salaam barabara zinajengwa kila sehemu, wanabomoa hapo wanakatiza, wanabomoa hapo wanakatiza. Lakini kuna sehemu umbali Dar es Salaam mtu anasafiri kwa shilingi 1000. Lakini kuna mtu kutoka Busokelo kuja Tukuyu mjini umbali huo huo analipa shilingi 6,000. Ni Mtanzania huyo wa kawaida. Lakini kwa sababu katiba yetu inatupelekea viongozi wengi ambao hawashughuliki na mambo ya wananchi, una wakuu wa wilaya wako yale maeneo, una wakuu wa mikoa. Kwa hiyo kikubwa tunachojaribu kuzungumza, mtu anayezungumza hiyo notion kwamba sio wananchi wanahitaji ugali, ugali wa mwananchi ni katiba. Ugali wa kweli ni na mboga ni katiba. Ukishakuwa na katiba nzuri, ukishakuwa na sheria nzuri, kila mtu atakuwa na amani. Hata wanaoiba kura ni kwa sababu ya katiba mbaya na hofu.
Kutoka madarakani. Lakini ukiwa na katiba nzuri, kwa nini niogope Kigaila akiingia ofisini kwangu? Si ataingia ataongoza, na mimi kesho nitaomba kura, nitamwambia Kigaila nimekugaragaza, nipishe, kwa heri. Naye Kigaila anaenda kule kujipanga na nitoa. Ndivyo tunavyokwenda.
Mbinu hizi ambazo zimetumika ama zimekuwa zikitumika katika kudai upatikanaji wa katiba mpya mpaka sasa hazijazaa matunda, manake katiba mpya bado haijapatikana. Unahisi ni mbinu zipi sasa ambazo huenda ingefaa kutumika ili kushinikiza upatikanaji wa katiba mpya?
Ya, mimi ukisema mbinu hazijafanikiwa, mimi nadhani zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwani Nyalali alikusanya maoni kutoka wapi? Kwa malaika? Kisanga alikusanya maoni kutoka wapi? Jaji Warioba alikusanya maoni kutoka wapi? Hajatoa katiba pendekezo yenye maoni ya Watanzania. Hana makabrasha na literature za kufanya literature review. Ndio maana nilimwambia mtu mmoja anayesema eti katiba inahitaji muda mrefu, nitaka kusema ile katiba inahitaji siku 30 tu za watu wenye akili timamu kuharmonize na kuiboresha, kwa sababu kuna katiba hata pendekezo ilipita bungeni. Kwa hiyo kikubwa, kama katiba iliandikwa na watu 20, just 20 people wanaojiita we, sio we, wewe hujaandika, ni watu 20 tu, labda 22, 23 waliandika wakakopikopi kule, lakini katiba imekaa karibu miaka 40 na watu hawataki kubadilisha. Sasa sio kweli kwamba wananchi hawajafanikiwa, wananchi wameshakamilisha mchakato. Tunachotakiwa ni kuiambia serikali tuanzie pale tulipoishia na mzee Warioba, kwa sababu hii ya kusema wananchi hawajakamilisha sio kweli. Yoyote anayepinga hili lililofanyika manake sio mwananchi, kwa sababu wananchi walishatoa maoni na kodi zikatumika na bunge la katiba likavurugika.
Nakushukuru sana.
Tunaanzia pale ulipoangukia, urudi ulikoanzia safari. Kwa hiyo tuliangukia kwenye katiba pendekezwa, ambapo ndipo ulipotokea mgawanyiko. Tunaomba katiba pendekezwa, katiba ya sasa, katiba ya Warioba, watu wakae tuone namna ya kwanza tukabadilishe sheria, tuuishe mchakato wa katiba uanze.
Nakushukuru sana.
Kwa siasa za upinzani za Afrika tufanyeje? Mimi ningekataza vyama visiwe na wanachama. Chama labda kingekuwa na wajumbe tu 10 wanaoweza kukigharamia na kukiendesha. Tunawasajili kama kampuni, ikifika wakati wa kampeni ndio washuke chini kuomba ridhaa kwa wananchi, na watu wakikaa milele. Chama cha siasa ni continuation, hatuna shida nacho, ila kinapotoka kwenye chama, kwa sababu ile ni imani, ni kama dini hivi, na ukaaji wake hauna athari ya moja kwa moja. Tunachoweka limitation ni pale tunapotoka sasa kwenye chama kuja katika kwenye mfumo wa dola ambao tunasema ni competitive politics au multi-party politics. Kule ambako tungeweza kusema kwamba kwa huku kwenye dola kuweka mipaka kunaeleweka, lakini kwenye vyama mipaka ina athari mbaya zaidi kwa chama ambacho hakijawa madarakani. Na namna pekee ya kufanya tukitaka kuwe vizuri huku kwenye upinzani ni kuboresha tu succession plan, kuwa na mfumo mzuri wa kuvipunguza hivi vyama. Huu mfumo tuliochukua umepitwa na wakati. Najua wengi hawatanielewa, lakini mfumo wa kuwa na vyama vya wanachama wengi hivi umepitwa na wakati, na ndio maana mtu anashindwa hata kuelewa malengo au mahususi. Yaani haiwezekani chama ambacho kinataka kutoa dola huko uwanjani, kwenye uwanja wa mapambano, mtu anakuambia sasa awamu yako imeisha, pisha. Mimi nadhani kuna mazingira tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa vyama vinavyotaka kuchukua, naweza nikasema itategemeana na falsafa ya chama husika, lakini hakuna msingi wowote wa hilo linalofanyika, lakini linaendana
Kwa hiyo kwamba pasiwepo na ukomo wa uongozi kwa nafasi.
na lisiishie hapo tu. Hata umetaka wa kutafuta wanavyama, wanachama ni kusumbua watu, na chama kiwe kinatafuta tu watu wa kukiunga mkono, kukidhamini na kushiriki kufanya uchaguzi, ndio akipe kura. Lakini mfumo wote tunaoleta wanachama ni mfumo ambao hauendani na changamoto zetu, hauendani na mazingira, tumeukopi tu. Lakini nikipata muda siku nyingine nitakwambia ni kwa namna gani. Lakini mtu akiniuliza, mimi nitakwambia mimi ninachoamini vyama vya siasa vinatakiwa visiruhusiwe kuwa na watu 20, viwe kama NGO hivi. Mtu anaposajili NGO mnaambiwa watu 7, watu 6, sajilini NGO, lakini inahudumia watu milioni 8. Lakini hivi vyama kwa utaratibu huu wa kujaribu kufanya kwa namna hii una athari sana ambayo inaweza ikawa negative kwa kiasi kikubwa. Lakini la mwisho ambalo nalisema, kwa nini nasema tusibadili chama? Mtu anaposajili chama ni utashi wake, yani Huwezi ukaniambia nisajili chama afu kesho nianze kubadili mfumo au kufanya nini. Kwa mfano mtu anaposajili chama chake na kumwambia anza kwenda chini, mimi naamini mtu akisajili chama ikubalike ni chama chake.
Lakini ulisema awali ya kwamba lazima tujue ya kwamba vyama hivi ni vya wananchi na ni kwa sababu vinaendeshwa
Accountability, nilisema ni public institution, unanielewa?
lakini na wewe unachukulia kwamba basi ni chama cha mtu binafsi.
Unaiona TLS? No. Maana ya mtu binafsi ni kwamba mtu anapoanzisha chama chake ameamua kuihudumia nchi kisiasa. Ndio kazi yake aliyoamua kujipangia kisiasa. Sisi tunamwekea limitation tu na code of conduct, namna ya kufanya siasa zetu, sio kuja kukimbizana huku. Chama unakuta chama kingine unamwambia we umekaa sana, we umekaa kidogo, wakati chama alikisajili ni chake. Mimi nachoamini kwa mfano mimi na ndio maana ninalaumu ofisi ya msajili kutokusajili chama. Wewe ukiona pale upati nafasi, kasajili na wewe cha kwako.
Kwa hiyo hivi vyama kwa mtazamo wako wakili Mwabukusi ni vyama vya mtu binafsi, yule mtu aliyeisajili.
Ndio maana nasema hivi, namna ya kuondoa hilo, tuwe na wagombea huru. Yaani huwezi kumpangia mtu kwamba leo fika kipindi chako cha kustaafu. Yeye ndo kaamua kufanya siasa. Yaani ile ibara ya 8, ile ibara ya 8, ili mradi anarudi kwa members wake wanampigia na kurudi. Hata akikaa pale milele kama anapeta kura, mwache. We ambaye uriziki. Ndio maana tunasema kuwa na wagombea huru.
Utoke kwenye hicho chama.
Toka kwenye chama kasajili cha kwako, au nenda kagombea kama mtu huru. Kwa hiyo lakini kuvifunga vyama na kufananisha kwamba mfumo huu ni udikteta, hapana. Kwa sababu kama mtu anakwenda na anachaguliwa, mi siuiti mfumo wa kidikteta. Na wala mi siamini katika huu mfumo wa kusema kwamba lazima usajiliwe, labda ukishahudumia vipindi viwili utoke. Ni mifumo ambayo tumekaririshwa lakini haina relevance. Yaani kukuuliza what is the relevance? Huwezi kuniambia kwa nini mtu atoke.
Shikilia hapo sekunde kadhaa, Mheshimiwa Benson, na wewe unaamini ya kwamba mtu akisajili chama, chama hicho ni cha kwake na sio chama cha wanachama?
Wakili amesema yeye maoni yake anataka iwe namna hiyo, lakini mimi kwa sasa tulivyo, vyama ni taasisi kwa mujibu wa sheria hizi zilizopo ambazo zinalazimisha chama lazima kiwe na wanachama, kiwe na muundo kushuka chini namna hiyo.
Wewe sasa maoni yako ni yapi?
Kwa hiyo tuko namna hiyo, na mimi nilikuwa naongea argument yangu ya kwamba mimi siungi mkono ukomo wa uongozi kwenye vyama.
Kama alivyosema,
Ulikuwepo Chadema tukauondoa kwa sababu una override uwezo wa watu kwa sababu tu muda wake umepita. Kwa hiyo tunachoweka sisi ni kuwa na chaguzi za kidemokrasia ili wanachama hao wachague viongozi wao kwa sifa walizonazo.
tafadhali wewe muda wako shikilia wakili, shikilia na narudi kwako bado, tulia kidogo nitakuja. Tulikuwa hatujamaliza hapo, tunataka tu tupate clarification kutoka kwa Benson hapa kuhusiana na hiki ambacho ulikuwa unakisema ya kuwa mtu akisajili chama kionekane kwamba ni chama chake, na kama unaona hauendani na sera zake ama ndani yake, toka ukatafute chama chako. Si ndio hivyo ulivyokuwa unasema?
Yeah, kwa sababu msingi wangu ni what an ultimate goal. Unajua mara nyingi wengi hatujiulizi kwa nini unasajili chama. Yaani usiseme tu chama. Mtu ukichukulia jumla kwamba kusajili chama ukafikiri kama labda ni kusajili unawasajilia watu. Ni haki yake ya kikatiba ya kushiriki kwenye uongozi. Anaanzisha chama labda agombee urais aje kuongoza nchi. Bado hajafikia yale malengo na wanachama wake wanaendelea kumchagua. Kwa nini umwambie kipindi chako kimetosha kama bado anafikiri ana nguvu ya kufanya ile kazi?
Mwalimu Nyerere,
Changamoto iliyopo ni kwa sababu tunashindwa kutofautisha na tunawalazimisha watu kuwa kwenye mfumo wa vyama. Kwa hiyo hizi haki za kikatiba kama mtu bado hajaiasset, usimuondoe kwenye chama. Namna ya kumuondoa, ruhusu wagombea huru.
itakumbuka kwamba Mheshimiwa Mwabukusi, Mwalimu Nyerere wakati ambapo alitaka kung'atuka nafasi za uongozi ndani ya chama chake, watu wengi ama wanachama walimwendea wakitaka, oh, Mwalimu, ukitoka hapa chama hiki kitayumba, kitafanyaje? Lakini Nyerere kwa utashi wake aliamua kung'atuka, na tunaona CCM bado ipo na inaendelea kuwepo. Hii dhana ambayo unataka kuweka ya kuwa kwa kuwa ati mtu akiondoka chama kitayumba, ni sahihi dhana hii kwa muktadha wa wakati huu?
Yeah, mimi nataka kusema sio ukweli, na ndio maana nisema mimi sipendagi siasa za unafiki kidogo. Mimi napenda kuwa wazi.
Hata Nyerere alimpa kazi ngumu sana Mwinyi kuongoza nchi. Hakung'atuka hicho mnachosema, alimpa kazi ngumu kweli kweli. Labda mzee Mwinyi angekuwepo hapa angesema, wote tulikuwa tukifuatilia, wote tuliona zile intervention. Alikuwa direct mpaka kwenye makampeni anaingia, anafanya nini. Kwa hiyo hakung'atuka. Mimi nataka kusema alichofanya, alifanya tu potential changing of position, kutoka kuwa active leader kwenda kuwa passive chairman. Kwa hiyo mtu ukiniambia Nyerere alikang'atuka, mimi nitakuhoji. Kasome vita, hujasoma machapisho ya Nyerere.
Nyerere hakung'atuka.
Ukisoma machapisho ya Nyerere utamwona alikuwa kamati kuu mwenyewe, alikuwa kamati ya nidhamu mwenyewe, alikuwa jaji mwenyewe, hakuamini wenzake, hakuamini mawazo huru ya watu. Ndio maana hata wale G55, G57 walishughulikiwa na Nyerere kabla ya kushughulikiwa na chama G55.
G55.
Kwa hiyo ninachojaribu kukionyesha ni kwamba tusichukue mifano out of context.
Tafadhali
Nyerere, mtu ukisema Nyerere alistaafu miaka 23 au 20 ngapi, sio kweli.
nakushukuru sana.
Aliendelea kufanya siasa kupitia mlango wa nyuma.
Shikilia hapo. Mheshimiwa Rais wa TLS, unahisi ya kwamba katika siasa za nyakati kama hizi vyama vya upinzani inahitaji viongozi wa aina gani?
Kwanza nirudi pale nyuma kidogo, ulinikatiza nikajua utarudi kwangu kunirudia.
Nimerudi tafadhali.
Kuna hili moja nilieleza kwamba chama cha siasa kina perform public duty. Sikusema kwamba ni mali ya umma. Yaani Kiswahili chake nisema, yani kitu binafsi kinachofanya kazi ya umma.
Ya umma.
Kwa hiyo umma inachangia kwenye ile kazi wanayofanya. Lakini usikiangalie chama away from capacity ya wale wanaokianzisha na kukiendesha. Kwa hiyo lazima tukitizame kwa sura hiyo. Tukitizama kwa sura hiyo utagundua kwamba mnapoanzisha kusema kustaafu kwenye vyama vya siasa is a fallacy, ni kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini. Ndio maana tunataka hata wagombea huru wawepo. Nao wagombea huru nao watakuwa na ofisi hivyo hivyo, watakuwa na wasaidizi, wataendesha michakato yao na shughuli za kisiasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka wananchi waliangalie kwa sura hiyo. Lakini umeniuliza la pili kwamba ni watu wa namna gani. Mimi ninachoamini kwamba taifa linahitaji viongozi wa kweli, ambaye kama ameshindwa anasema hapa nimeshindwa, ili alifai anakwambia ili hapana alifai. Pili, viongozi wanaopenda katiba, yani utii utawala wa sheria, niseme kwamba tuheshimu sheria tunazojiwekea na taratibu toka ndani za vyama mpaka nje ya vyama. Tatu, viongozi wanaopenda watu. Mimi naamini kiongozi mzuri ni yule anayependa watu. Yaani mimi Bwana Odemba nikiwa kiongozi, raia wangu asife kwa malaria, lazima nijue kwa nini amekufa, na hicho kifo nipate taarifa zake. Kwa sababu gani? Tunataka kiongozi mwenye kupenda watu. Kwa nini tunasema hivi? Watu ndio msingi wa taifa, na zawadi pekee ambayo watu wanayo ni utu. Lakini vile vile nchi yetu inahitaji kwenye upande wa upinzani, inapenda viongozi na inahitaji viongozi ambao wako tayari kuacha ego, yani ile boastfulness kwamba mimi, yani ile kusema kwamba lazima viongozi wawe tayari kuacha, kushuka chini na kuangalia maslahi mapana ya taifa na ya Watanzania.
Ndio mimi wa taifa.
Na la mwisho, tunahitaji viongozi ambao wanaelewa mantiki ya uwepo wa vyama vya upinzani. Kwa nini nasema anaelewa mantiki? Yaani lazima kiongozi aelewe huyu ni ado wa ACT na amheshimu. Yaani isifike wakati unaweza ukasema neno ambalo kesho unashindwa kumtizama usoni mwenzako. Lazima uelewe Kigaila lazima awepo kwenye Chadema. Na vile vile ukimwona mtu yuko CCM usisikie kutaka kumpoteza. Yaani tunavyotaka ni Chadema ikiingia, CCM nayo iwepo, ajionee namna ya kuwa chama cha upinzani. ACT akipita naye Chadema ajifunze kuona namna gani anaongozwa na ACT. Tunataka viongozi ambao ni pragmatic, wanalitazama taifa, lakini wako tayari kushauri kwenye mambo ya msingi na wako tayari kusimama kuhesabiwa inapobidi. Ndio aina ya viongozi taifa letu inalitaka. Na mimi ushauri wangu na maombi yangu kwa Chadema, mimi ningeulizwa Chadema leo kamati kuu unaishauri nini, ningesema mimi nashauri wasitishe chaguzi zote, waweke mkazo kwanza kwenye mambo hapa ya juu, waweke mkazo kwenye mambo yaliyoko mbele ya taifa, kwa sababu Watanzania wa ndani, kwa sababu Tanzania tuna watu wawili, Chadema na ACT.
Waache kufanya uchaguzi.
Hawa wengine wako ACU, tuko kwenye maombi.
Lakini kuna CUF,
Sikiliza bro, yani ninavyokuambia tuna Chadema, tuna ACT.
kuna NCCR.
Uzuri mimi sio rais wa TLS tu. I'm a practical politician, nafahamu. Kwa hiyo tuko kule chini of the grassroots. Tunawakuta Chadema, tunawakuta ACT. Kwa hiyo ni vyama ambavyo chochote mnachokifanya hapa ninavyowaambia, chochote wanachotaka kukifanya wao, mkikiangusha mmeliangusha taifa. Mmeangusha moyo wa mageuzi, mmeangusha moyo wa mabadiliko. Kwa hiyo chochote kile mnachofikiri kinaweza kikateteresha moyo wa mabadiliko, wala msiogope kukisuspend. Tufanye kazi kubwa ya nchi. Nyie ndio mnaotakiwa muongoze watu kufikiri kama serikali mbadala, mufikiri kama watu mbadala. Na nyinyi muache hiyo ego, yani kusema tutafanya tu katiba zetu zinafanya, kwa sababu kuna wakati tunaenda sehemu unaona chungu cha moto, lazima tukiweke, tafuta vitambaa kishike, kiweke pembeni. Tunalihitaji taifa hili zaidi, tunahitaji mageuzi zaidi, tunawahitaji wote zaidi, ili mwisho tutoke tukiwa salama. Mimi hiyo ndio picha yangu nayoitazama.
Asante sana.
Wengi wanashindwa kutofautisha, wanafikiri TLS ni kama chama cha siasa. Unajua kuna namna ambavyo wanafanya kazi katibu mkuu Mheshimiwa Ado, na kuna namna naibu katibu mkuu Kigaila anafanya kazi anapokuwa na chama cha siasa. Mimi naongoza a professional body. Na ili uelewe, unajua wengi hawaelewi TLS, wanafikiri ni kitu cha kawaida. Mimi wanachama wangu kuanzia jaji mkuu, mwanasheria, yani kila mtu yoyote mwenye taaluma ya mwanasheria, wakili, ni mwanachama wangu, yuko chini ya chama changu. Awe profesa, awe na diploma. Mimi nina watu wa vyama vyote, toka vya upinzani mpaka chama tawala, na wale wasiokuwa na vyama. Na sisi TLS jukumu letu sio kikundi cha waasi kupambana na dola au kupambana na sisi we have a professional duty section 4. Na hili nililowaambia Watanzania kwamba mimi nakwenda kusimamia section 4. Moja ya vitu vinavyowashangaza Watanzania ni kuniona mimi nimeenda nakutana na waziri wa sheria na katiba. Kule ndiko sheria zinakopikwa. Huwezi kuleta mabadiliko ya sheria kwa kubeba mawe na bunduki. Najenga hoja mezani, not running away. Najenga hoja mezani. Mimi nakutana na mwanasheria mkuu kwa sababu yule kwanza ni mwanachama wangu, ana wanachama wake wengi zaidi kwangu kuliko mtu mwingine. Lakini vile vile ndiko sehemu ya pili ambako tunapeleka miswada sisi. Kwa hiyo lazima tujenge common understanding. Bila kukutana na wewe na kuzungumza, tunaweza tukajenga ukuta tu wa kuogopana.
Unawaambiaje sasa wanaosema kwamba umelamba asali?
Waangalie kwamba sisi TLS tumetoa matamko kwenye masuala yote muhimu yaliyotokeza, yote, na kwenye peji yangu nimeeleza. Lakini waelewe kwamba unapokuwa kiongozi lazima ufanye kazi kama kiongozi. Na TLS ina miiko, maadili, miongozo na kanuni namna ya kufanya. Kwa hiyo jinsi wanavyoniona ndivyo TLS inavyofanya, lakini waone matunda yetu. Tumeshiriki kwenye masuala ya Ngorongoro. Watu walikuwa wakiogopa kujadili mambo ya enforced disappearance, wanaumauma maneno. Waliolileta bayana na taifa kuanza kuzungumza kwa uwazi nani? Ni TLS. Sisi tumekemea mambo yote yanayoendelea ya polisi. Chadema, wanachama wa Chadema wamekamatwa wakiwa wanatekeleza haki yao ya kikatiba. Tumefungua kesi mbili sisi, moja Mbeya, nyingine Dodoma. Sio kwa sababu sisi ni wanachama wa Chadema, lakini kwa sababu section 4 inatutaka tuwalinde wananchi wanapoonewa na kunyimwa haki zao za kikatiba. Lakini vile vile sisi tumesaidiana kwenye huduma za utoaji wa sheria. Tulikuta wengi walikuwa wakilalamika kwamba nyingine wanaozungumza wanafikiri tumelamba asali ni kwenye Mama Samia Legal Aid.
Asante. Right.
Lakini hajiulizi Mama Samia Legal Aid inamsaidia nani? Inawasaidia Watanzania. Sisi TLS hatujaingia pale kupokea hela. Hakuna shilingi inayokuja TLS. Sisi tumeingia kusaidia, maana tuliona sehemu kubwa inachukuliwa na kucheza ngoma, kuimba ngonjera, mashairi.
Asante.
Tukasema sisi tuingie tuwe tunatoa huduma za kisheria na kuzifuatilia, kwa sababu ukienda kijijini, naomba niongeze kidogo tu, ukienda kijijini huwezi
Asante. Muda umekimbia. Tafadhali.
kumwambia mtu kafungue kesi ya mirathi. Lazima umwandikie, lazima umpelekee mahakamani, lazima ufuatilie. Sasa ile kazi tuliona inapungua lile gap.
Watanzania wanaohitaji huduma wanakosa. Section 4 inatuambia kwenye mazingira kama yale tunatakiwa kuingia kusaidia. Kwa hiyo tunachotaka kuambia Watanzania, hatujaongwa, tuko thabiti, ila tunafanya kazi kitaasisi.
Kwamba na hujalamba asali.
Hapana, hatujalamba asali.
Asante sana, asante sana, muda wetu umetutupa mkono, na washukuru sana. Ado, sekunde 30, rai yako ni nini tunapotamatisha tafadhali?
Vyama vya upinzani na wapenzi wa demokrasia tujiandae na mapambano yanaendana na mazingira ambayo yamejionyesha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tushikamane kuhakikisha hilo linafanikiwa.
Asante sana. Benson, rai yako ni nini?
Watanzania tuunganishe nguvu katika kupigania mifumo, mabadiliko, maboresho mifumo ya uchaguzi na katiba mpya ili tuweze kuwa na chaguzi huru na haki zitakazoleta maendeleo na haki kwa Watanzania.
Asante. Wakili, rai yako ni nini tunapotamatisha? Washa mic tafadhali.
Ili tuweze kwenda vema, vyama vya siasa vihakikishe vinashirikisha wigo mpana wa Watanzania wote na wadau wote. Tuainishe vipaumbele vyetu na tuweke strategy ya pamoja ya namna ya kuengage ili kupata suluhisho endelevu.
Asante sana, tafadhali peaneni mikono ya heri.